Kwa mara nyingine harakati za Mwaikenda ambaye yupo katika msafara katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daniel Chongolo imetinga katika shina namba 6 hapa Itaswi wilayani Kondoa, ambapo katibu mkuu amesikiliza changamoto mbalimbali na kuamua kuzitafutia ufumbuzi.
Nashukuru sana Mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii angalau na mimi nizungumze mawili matatu niliyoyapokea au yaliyojitokeza. Kwanza moja kabisa, wananchi wa Itaswi wamezungumzia changamoto zao nyingi sana. Ya kwanza kabisa, mama amezungumza kwamba jamani, kero ya maji. Wanatumia maji ambayo sio safi na si salama. Anakwambia maji yale yeye anakunywa, lakini akiyapeleka kwenye mmea yanakausha ule mmea. Hatuna uhakika na kule tumboni mpaka sasa hivi kukoje. Hili swala amelizungumzia vizuri sana na nafikiri limeeleweka, na ujio wa katibu mkuu nafikiri amelichukua hili vizuri sana. Changamoto ya kwanza hiyo itafanywa kazi. Bei yake, wakazi wa Itaswi wamezungumza kwamba mazao yao yanaharibiwa na wanyama. Wale wanyama hususan tembo wamekuja kuwavurugia mimea yao nini, lakini changamoto kubwa hawapatiwi malipo kwa wakati. Mtu aliyeko na eka 2 anafananishwa na yule mwenye ekari 30. Kilimo cha sasa hivi ni cha gharama. Kilimo cha kwanza huenda na mashamba wamekodisha, mashamba yamenunuliwa mbegu, wametumia gharama kulima, lakini hatima yake wamekuja kuharibiwa mimea yao na wanyama ambao ni tembo. Yaani ikifikia kwenye malipo ndo hao wanachengwa chengwa wanafanyaje, lakini hili nalo limemhuzunisha mpaka katibu mkuu. Ila sasa basi, kwa sababu tayari limefika, nilikuwa nawaomba viongozi wengine wale watakaofikiwa na kilio cha wananchi hawa, basi waone raha, waone uchungu kama ambavyo ameona uchungu, wameanza kuona uchungu wakulima. Limemfikia katibu mkuu naye limemhuzunisha sana. Kwa hiyo tunaomba na wangazi za juu watakavyolipokea hili walitolee hamasa wanyama hao waje wafuatiliwe na malipo yaendelee kupatikana kwa walioharibiwa mimea yao. Na
Mariamu Huseni Chobu.
Endelee vilusi kwa moja kwa moja domera
Kero zangu au kero zangu mimi wanyama, mimi ndio niliokanyagiwa mtoto wangu na tembo na nimeliwa mbazi zangu, mpaka leo sijaona kitu chochote. Mwanangu amekanyagwa na tembo mpaka leo, na nimeliwa mbazi zangu, mitama yangu, kila kitu. Nina shida mpaka leo, sina nani wa kunisaidia, na ndio hivyo.
Sasa katibu mkuu amekuja hapa, amesema hilo swala atalitafutia ufumbuzi, atamwita waziri wa maliasili na utalii ili wale wote ambao hawajalipwa fidia walipwe. Wewe hilo unalionaje?
Ni nyinyi wenyewe, mimi ndio maana ni hilo tu nilikuwa naongelea. Kwa jini ndio alikuwa ananisaidia. Na ndio hako kalikuwa ni kamwisho. Nalima mpaka leo nahangaika. Sijaona lolote, sijaona ni kweli. Na kama hivi bwawa maji mbali nahangaika, alikuwa ananisaidia kila kitu. Lakini sasa hivi maji shida, sina kaa huku Bagdadi, hakuna maji, hakuna nini. Maji paka uje huku. Mimi naweza kuja kuchota maji, kutafuta maji huku Bagdadi hakuna maji.
Kwa majina naitwa Dinani Sasani, ni mwenyekiti wa vijana mstaafu. Mimi changamoto naiona kubwa sana kata ya Itaswi ni wanyama wanapofanya uharibifu mkubwa sana katika mazao yetu na hatupati malipo kwa muda huo huo. Lakini sisi wanyama wetu wanapofanya uharibifu, labda unaingia hifadhi, ng'ombe zetu zinakamatwa na zinafanywa pale pale, zinataifishwa saa nyingine. Na hivi sasa ninavyoongea hivi, kuna baadhi ya wanyama wetu na ng'ombe zetu ziko zimebaki huko mpaka sasa. Na watu wameongelea masuala haya mpaka leo hatujajua ni nini kinachoendelea na majibu bado hajatoka.
Naitwa Abilai Mohamed Mariri wa kijiji cha Koyondu, kata ya Masange. Mimi ni mwathirika katika wanyamapori.
Tarehe 11 mwezi wa 6 2022, kwa kweli simba wametoka Tarangire mpaka kata ya Masange, wakaja wakaua ng'ombe wawili. Lakini katika utaratibu wa malipo unakuwa ni shida. Yaani utaratibu unakuwa kesho kesho kesho. Sasa kwa sababu katibu mkuu ameshalichukua, naomba alifanyia kazi tulipo kwa wakati. Bi yake ni kwamba kijiji cha Koyondu kimejenga zahanati iko sawa wa boma, lakini taratibu za kupokewa na serikali inakuwa ni shida. Naomba hili angalio, kwa sababu pale imekuwa ni shida. Watu wanakwenda kila siku kilomita 8 kufuata huduma ya afya. Sasa naomba katibu mkuu alichukue, alifanyia kazi na sisi tuna zahanati ya karibu. Ya kwangu ni machache haya, naomba tuyafanyie kazi.
Kila unakoenda wanakopakana hifadhi na wananchi, fidia ndio changamoto namba moja. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Mmesema hapa wakienda kule wa kwetu siku hiyo hiyo nini, alafu tukipata sisi madhara hiyo inakuwa ndoto. Hapana, haiwezekani. Tazungumza na waziri husika, waziri wa maliasili na mudu, na mimi ni bosi wake, nitamuita na yeye, nitampa orodha na nitamwambia sasa, nenda kaniaibishe mimi kwa wale wananchi, tuone kama itachelewa. CCM oye! CCM oye! Hatuwezi kuwa tunakaa na mambo namna hiyo. Ukipewa dhamana ni lazima ujue una wajibu. Hizi dhamana sio utukufu, naomba nisisitize. Ukiwa kiongozi wewe sio mtukufu. Wajibu wa uongozi ni wajibu mgumu. Sasa na sisi huku chini tujue tuna wajibu. Tukitumwa kazi twende tukafanye kazi, tuwatumikie wananchi. Tukifanya hivyo hamna kazi ngumu, wala hamna jambo la kunifanya mimi nishuke kuja kulitolea majibu hapa. Kila mtu akikaa kwenye nafasi yake, uongo ukweli? Uongo ukweli? Lakini watu unapewa jukumu unaanza kufanya fanya hivi, kupiga chenga, hiyo sio sawa. Natengeneza chuki kati ya serikali na wananchi isiyo na sababu, chuki kati ya chama na wananchi bila sababu. Wananchi wanatakiwa wajue CCM ni kimbilio lao. CCM oye! Na wakijua CCM ni kimbilio lao, serikali ni kimbilio lao, hakuna mtu atakuwa na chuki na manunguniko na malalamiko akaachwa akae na malalamiko kwa muda mrefu.